Yangu.
Mm.
Mm.
Naweza nikawa naumwa tumbo na harisha, limetokana na mazingira machafu ya vyakula nilivyokula.
Ndio. Ndio.
Naweza nikawa labda nimepata kisukari kutokana na mazingira ya vyakula nilivyokula sana.
Mm. Ndio.
Lakini ile sukari ambayo imetokana na laana, zimetokana na mamlaka ya giza, manake imekuonea.
Ndio. Mm. Ndio.
Kama leo mtu amefungwa uzazi hazali,
Mm.
Ehe.
lakini kwenye familia anayotokea hakuna utasa, manake
Ndio.
Mm.
ameonewa.
Ndio.
Ndio, ndio.
Manake kama mtu saizi mchungaji amevimba miguu, amevimba tumbo, anasema kichwa, yani ana maradhi ambayo hayaponi, lakini hayakutokana na mazingira ya kiafya.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Yesu anasema wameonewa hawa.
Ndio.
Ndio.
Ndio Yesu anasema kuwaponya wote walioonewa na shetani.
Ndio.
Manake huyu anaonekana ana kisukari, ila hiki kisukari kinaonekana hakijatokana na mazingira ya afya.
Mm.
Ndio.
Mm.
Ameonewa na wakuu wa giza, ameonewa na mizimu,
Ndio.
Ndio.
ameonewa na watu wenye mamlaka ya giza.
Ndio.
Ndipo Yesu anasema kuwafungua wote waliofungwa.
Walioonewa. Ndio.
Haleluya.
Ndipo hapo sasa ninaposema mtu yoyote anayeona kwamba ameonewa na shetani na anatusikiliza saizi, aje kwenye mkutano.
Mm. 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 Ndio, Mwaikambo.
Ya.
Kabla mama hajasema pale, lakini kuna kitu fulani bado nisisitize hapo hapo kwamba shetani hutumia madhaifu yetu ya kiroho ili kututesa, na hasa kama watu hawajatangaziwa msamaha wa dhambi.
Ya. Ya. Ndio. Ya.
Juzi, leo, jana na juzi nilikuwa nikikesha kuandika juu ya somo la umesamehewa dhambi. Kwa usiku mmoja na mchana nilikuwa nimeshaandaa kitabu tayari, na vitabu hivyo ni vidogo, unaweza ukavisoma kwa lisali moja unakimaliza tayari.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa hivi vimeandaliwa na siku hiyo vitakuwepo. Wengine watagawanywa bure, lakini wengine watavipata hata kwa 5,000 hivi au 3,000 unaweza ukakipata.
Sawa sawa.
Vina maelezo ya ambavyo ukisamehewa dhambi unapokuwa huru kabisa, na dhambi ndiyo
Ya.
Amina.
kinga ya mateso mengi. Kwa hiyo tunapowatangazia watu juu ya hili kwamba wajiandae kwa maisha ya toba pia.
Ya.
Ndio.
Ya.
Ukiwa na maisha ya toba ni unakuwa na uhalali wa kusema mbele za Mungu.
Kabisa.
Ukiwa na maisha ya toba unakuwa na uhalali wa kumweleza Mungu. Lakini endapo hujafunguliwa na shetani, kazi yake ni kutukumbusha madhaifu ili tuone hatujastahili kwenda mbele za Mungu.
Ndio.
Ya, anakutengenezea ukuta.
Ni kweli hatustahili.
Mm.
Lakini kwa kumkomesha shetani huwa tunatubu sasa.
Haleluya.
Ukisema Mungu nisamehe, ndipo sasa shetani hana uhalali wa kukutesa.
Kabisa.
Kwa sababu kwanza huwa kauli moja anaitumia, na ndivyo ilivyo kwenye Biblia.
Ndio.
Unajua Mungu yeye hatua yake ya kwanza ni toba.
Ndio.
Unajua Mungu sio mganga wa kienyeji.
Ndio.
Unajua mganga wa kienyeji yeye akishajua tu unatoka wapi, shida yako ameitatua.
Ndio.
Lakini Biblia ukisoma inasema akusamehe dhambi zako zote, alafu akuponye magonjwa
Ponya magonjwa yote.
Magonjwa yako.
yako.